Yes, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini hapo itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa ambazo zina trend ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Yes, taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga na timu ya taifa ya DRC ama DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea mwamba mwenyewe Fiston Kalala Mayele kuhusiana na msimamo wake wa kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, akifunga magoli 7 na kuweza kutoa kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Na mwamba huyu ndiye most valuable player katika nchi ya Tanzania, kwa maana kwamba ndiye MVP kwa msimu wa mwaka 2023 2022, akiweza kutoa tuzo ya mchezaji huyo bora nchini Tanzania na kuweza kutoa kiatu cha mfungaji bora akifunga mabao 17 sambamba na mwamba Saido Ntibazonkiza wa klabu ya soka ya Simba. Sasa kutokana na mwamba huyu kuweza kushine barani Afrika, kitendo hiki cha kushine kimeweza kumfanya mchezaji huyu kuweza kugoma kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ikumbukwe Mayele mwenye umri wa miaka 29 alijiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club akitoka AS Vita Club katika msimu wa mwaka 2021 22. Na kufanya kwake vizuri ndani ya kikosi cha Yanga kukamfanya kuongeza mkataba mpaka 2023 2024. Lakini mchezaji huyu kwa sasa mkataba wake unaelekea ukingoni akiwa amebakiza msimu mmoja ndani ya kikosi cha Yanga. Na Yanga kwa upande mwingine wameweza kumwekea ofa ya milioni 150 mezani mchezaji huyu mwamba Mayele ili kuweza kuongeza mkataba mpya, lakini watampa mshahara wa milioni 30 kwa mwezi. Fedha hizi Mayele ameweza kuzikataa, na za ndani kabisa ni kwamba ameweza kuondosha kila kitu chake kunako kambi ya kikosi cha Yanga ya Avic Town iliyopo pale Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na mpaka sasa Yanga ameweza kuingia mazoezi, lakini mchezaji huyu Mayele hajaweza kuingia kwenda kufanya mazoezi kwa ajili ya pre-season kujiandaa na msimu mpya 2023 2024, ikithibitisha kwamba mwamba huyu Mayele kwa sasa anataka kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ameweza kupokea ofa kubwa kutoka katika vilabu vikubwa ndani ya bara la Afrika na katika bara la Asia. Za ndani kabisa ni kwamba timu kutokea Misri Pyramids Football Club pamoja na klabu ya soka ya Zamalek zimeweza kumwekea ofa kubwa mchezaji huyu mezani, huku klabu ya soka ya Esperance kutokea Tunisia nao wameweza kumwekea ofa Fiston Kalala Mayele. Na za ndani kabisa klabu ya soka ya Simba imeweza kumtengea milioni 600 fedha za usajili mwamba Fiston Kalala Mayele na mshahara milioni 40 ambao kwa upande mwingine mchezaji huyu kwa sasa anauhitaji. Na ikumbukwe kupitia meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali aliweza kulithibitisha hili na kusema kwamba iwapo Mayele atajiunga na Wekundu wa Msimbazi basi hatopewa jezi nambari 9 kwa sababu Simba hawana desturi ya kutumia jezi namba 9, bali watamtafutia jezi nyingine nzuri kabisa ambayo itamfaa mchezaji huyu. Na ikumbukwe Simba kwa sasa wanahusishwa huenda Jean Baleke Otos akaondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kurejea TP Mazembe kwa sababu mpaka sasa mchezaji huyo Baleke yupo nchini kwao Kongo. Lakini za ndani kabisa kutoka kwa Haji Sunday Manara, meneja habari ama afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa ameziona stori za Mayele kuhusishwa kujiunga na Makolo kwa mujibu wa Manara. Lakini kwa upande wake ameweza kusema kwamba Mayele hawezi kujiunga na klabu ya soka ya Simba, bali ameweza kuziona stori nyingi Mayele. Mara Makolo alisema kwamba yupo Yanga kwa mkopo, mara Mayele anauzwa. Kwake yeye anaona kama ni propaganda ya kutaka kuitoa Yanga kwenye njia, na akiamini kwamba mchezaji huyu ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu ndiyo timu ambayo kwa upande mwingine kwa sasa inafanya vizuri nchini Tanzania, ikiweza kufanya vizuri kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, na malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanalitetea taji hili kwa msimu mpya. Za ndani kabisa ni kwamba Yanga kwa sasa wapo katika mazungumzo na striker mpya, huenda kama Mayele akitimka basi Yanga wakamtambulisha striker mwingine. Kama ni mdau wa michezo, nenda neno la comments ka comments kwa upande wako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Je, Mayele aendelee kusalia Yanga ama Yanga imuuze? Shuka eneo la comments ka comment hapo.